Namleta kwenu kwenye red corner akiwa na kilo zake 64.4 akiwa anatokea kule Tanga. Huyu hapa anaitwa Kisiwa Mwambaka. Kisiwa Mwambaka. Huyu hapa kwenye blue corner ni Yusuph Nayano. Na mara baada ya hapo referee atawaita kati ya wapambanaji wote wawili.
Na imani wote ni wazuri katika kickboxing na watakia mchezo mzuri. All the best. Touch, touch gloves, touch gloves.
Okay, seconds out of the ring.
Yusuph akiwa ana kilo moja zaidi. Hapa ni bukta ya nyeusi yenye michirizi ya njano, huyu ni Kisiwa Mwambaka kutoka Tanga, na mwenye bukta nyeusi na nyekundu huyu ni Yusuph Nayano kutoka Shaolin Wushu Club.
Namwona Kisiwa anajaribu kugadi vizuri, anatulia kwamba hataki kuruhusu teke lolote la juu lifike kwenye shingo yake, lakini Yusuph naye bado anajitahidi kupapatua. Oho, nini Kisiwa? Nini? Mbona gari inatoka tena? Nini Kisiwa?
Kisiwa ameondoa gari mape.
Kisiwa nini sasa? Mbona kama unashika bunduki?
Shughuli inakwenda,
Nini Kisiwa?
ameona teke linakwenda upande mmoja
Yusuph, unaona nafasi ya kupiga high kick, piga teke, piga mawashi kwenye shingo.
na Yusuph sawa, anaruka,
Safi. Lakini asili yako ni karate. Sababu mashambulizi yakizidi unashusha gadi.
anahesabu. Sina uhakika kama Kisiwa ataweza kuhimili, maana anapigwa eneo lile lile, anapigwa eneo lile lile,
Safi. Safi, safi. Aendelee kupiga hapo hapo. Yaani Yusuph apige pale pale kwenye paja, asiache. Adanganye juu kwa sababu kashaanza kupiga ile paja, aendelee kupiga, faida yake ataiona kwa sababu muscles zile zinachanika na zikichanika yule hawezi kusimama tena Kisiwa.
atabadili msimamo
Sasa asidharau paja lake, aendelee kulipiga paja lake.
kupiga pale pale na asibadili staili ya teke lake. Na kile ambacho alikuwa anakuambia kwa Kisiwa ndio hiki, alikuwa anasubiri mateke yapungue aweze kuingia ndani na
Mbili nzuri. Aendelee kupiga low kick hapo hapo, na Yusuph ana nafasi nzuri ya kupiga teke la juu la mguu wake wa kushoto kwa Kisiwa na target, na anampiga bila wasiwasi kwa sababu Kisiwa anaonekana anakwenda ile pata potea. Sasa hapigi kwa mahesabu, anakwenda kutumia nguvu, lakini nafikiri low kick huenda zikawa bado zinamchanganya.
lakini Kisiwa anasema hapana, mimi niko Tanga na Mwambaka, sisi mnajua tunatokea wapi. Sasa naona hizi anachopiga ni miguu mikotakota plus.
Mikota kota. Mikota kota inapigwa sasa hapa.
Hii ni mikotakota plus, maana yake anakuambia ni kukumbe utakapokuwa. Naam, raundi ya kwanza hiyo imekamilika. Migumi mikotakota, migumi mchanganyiko mchanganyiko. Tumeangalia raundi ya kwanza. Nini tathmini yako?
Patrick, tathmini yangu ya raundi ya kwanza, jinsi nilivyomtegemea Kisiwa kutoka Tanga, sivyo ninavyomuona hapa. Yaani tulimdharau kidogo Yusuph kwa kumuona mdogo na nini, tukahisi labda atazidiwa kwenye nguvu na labda Kisiwa atakuwa muda mwingi anashambulia yeye, lakini inaonekana Kisiwa ni muoga, hata akipiga ngumi zake anapiga kwa hasira mpaka kiasi kwamba anafumba macho, haoni mbele, haoni nini anachokipiga. Hata mikota hii kama itaendelea hivi hivi.
Kwa uzoefu naopata kila siku na uhakika ule mguu ule utarudishwa nyuma iwapo Yusuph ataendelea kufanya kile alichokuwa anakifanya raundi ya kwanza, na gadi inateremka kidogo kidogo.
Safi, kakusikia, kakusikia. Kakusikia.
Combination ya teke na ile mikotakota anaikimbia kwa sababu mikotakota ukiwa kwa karibu haingii sana, lakini
Aingi. Ananivamia, nafasi inakosa, lakini isimkatishe tamaa. Ana uwezo mzuri wa kupiga vifuti. Tumemwona raundi ya kwanza. Sasa Yusuph naye atumie nafasi hii sasa.
na ule mguu umeanza kupata madhara
Yaani Patrick apige pale pale. Kama ataendelea kufanya mara 4 mara 5 raundi ya tatu basi knockout ipo. Lakini Yusuph naye anaonekana kama kuchoka hivi.
pale. Anamwambia piga mguu, kamwambia piga hapo hapo kwenye mguu.
Safi. Patrick Yusuph kama ataendelea hivi, knockout ipo kwenye paja. Safi.
Shughuli inaendelea kwenye mguu ule.
Apige hapo hapo. Yaani kama ni msumari yeye nyundo unatakiwa ugonge hapo hapo mpaka ubao uvunjike huo.
Hii shughuli unaweza ukashangaa mateke ameumiza kwenye paja, kwa hiyo hataki sasa asogelewe, na bado hajagundua paja, bado shughuli inakatika, na bado Kisiwa bado hajampiga kwenye, bado
Safi. Paja. Paja. Ongeza nyingine paja. Paja, weka tena. Weka tena nyingine. Safi.
hajapiga, amesahau kupiga teke.
Ongeza paja. Safi. Knockout ipo. Knockout tayari.
Shughuli imekwisha.
Kona ya Kisiwa imerusha kitambaa
Shughuli imekwisha. Ni kazi ambayo Kisiwa alikuwa hajaiona na Yusuph hajaiona. Yusuph inabidi amshukuru sana kocha wake ambaye amemkumbusha kwamba eneo hili, na nilikwambia Hamisi kwamba mguu unaonekana umekosa nguvu
kabisa. Low kick bwana Patrick huwa hazidanganyi. Unaporudia kupiga sehemu ile ile, masters zinachanika, huna uwezo wa kusimama kwa sababu miguu ndio nguzo imebeba mwili mzima.
Nini kinachoendelea? Bado anachuliwa mguu wake mpaka sasa hivi, unaweza ukaona kabisa nini kilichotokea. Basi
Yes, ni usiku hapa wa AFK Boxing League 2021. Matokeo tayari tunayo, ni katika raundi ya pili, dakika ya pili, sekunde 13. Mshindi kwa technical knockout kutoka blue corner ni Yusuph Nayano. Yes, mara baada ya pambano kila mmoja anapewa zawadi yake, mmoja kwa kuweza kushinda na mwingine anapewa zawadi kwa kuweza kushiriki.